Dr. Doto Biteko, Naibu Waziri Mkuu, pia Waziri wa Nishati na Madini. Sasa naomba nimkaribishe Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania JMAT, Baba Askofu Dr. Ole Gabriel Maasa kwa ajili ya maelezo mafupi ya iftari hii, lakini pia kumkaribisha Mheshimiwa Mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania ambaye atatawalia huu muda kwa vitu vingi ikiwemo kutambulisha viongozi kadha wa kadha, lakini pia kuongoza zile salamu za viongozi na hatimaye kukukaribisha wewe Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anamwakilisha Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa ridhaa yako sasa naomba nimkaribishe Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania Dr. Ole Gabriel Maasa. Karibu sana Baba Askofu kwa ajili ya maelezo mafupi ya iftari hii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati na Madini, kaka yangu Doto Biteko, Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani, kaka yangu na pacha pamoja na mimi, Mheshimiwa Daktari Musa Salum Nakshibandi, Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu na mlezi wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani, kaka yangu Mizengo Kayanza Pinda, Mheshimiwa Camillus Wambura IGP wetu wa Jeshi la Polisi, lakini pia pamoja nasi Meja Jenerali Shabani Baragashi, mkuu wa Jeshi la Anga, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, rafiki wa wana Dar es Salaam Chalamila, viongozi, mabalozi wote mlioko pamoja nasi, mawaziri wastaafu mlioko pamoja nasi, rafiki zangu na ndugu zangu maaskofu, wachungaji, mashehe, maimamu, mabibi na mabwana, asalamu alaikum tena. Naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani kuzungumzia kile ambacho nimepewa, lengo la shughuli hii ambayo tumekuwa nayo pamoja. Awali kabisa, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikuhakikishie jitihada zote hizi ni za mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Maridhiano Musa Salum Nakshibandi, daktari na shehe. Unavyoona umati huu, unavyoona mchanganyo wetu huu, ni kwa sababu ya moyo wake, akili yake, vile alivyo inawavuta Watanzania kutoka Ukristo, kutoka Uislamu, kutoka mila na desturi, kutoka serikali. Moyo wa mwenyekiti wetu Musa Salum, Mungu ameweka vipawa ndani yake ambavyo vinaweza vikatukusanya Watanzania tena kwa hiari ya mioyo yetu kwa pamoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, Jumuiya ya Maridhiano ni chombo ambacho kimesajiliwa nchini na kenye malengo ya kuhakikisha kwamba Waislamu, Wakristo, viongozi wa mila na desturi na serikali tunakaa kwenye nyumba moja kama watoto wa familia moja, kama unavyoona leo. Ni kwa sababu tu sina sidhubutu, ungekuwa kule kanisani ningesema tupige makofi, lakini sasa huku mara nyingi nimeona Rafiki zangu sio wapenzi wa makofi na mimi sitaki kwenda huko. Jumuiya ya Maridhiano na Amani ina lengo moja tu. Hatushirikiani katika masuala ya ibada. Ikifika swala la ibada, Mkristo anakwenda kwenye ibada yake kama ilivyo. Ikifika kwenye ibada, Muislamu anakwenda kwenye ibada yake kama ilivyo. Lakini tunapokuja kwenye swala la amani ya Tanzania, tunakuja pamoja, tunakaa pamoja, tunakula pamoja, tunazungumza pamoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, kibinafsi mbele yako nichukue nafasi hii kwa niaba ya ofisi yetu taifa kumpongeza baba yetu na rafiki yetu Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Kayanza Pinda, ambaye ndiye mlezi wa chombo hiki na amekuwa mtu wa karibu sana kushauri chombo hiki kwa jitihada zake nyingi na ushiriki wake mwingi. Naomba ofisi yetu taifa tumpongeze huyu baba mbele yako kwa kazi nzuri sana ambayo ameifanya na anaifanya na anaiendeleza kupitia chombo hiki, Jumuiya ya Maridhiano na Amani. Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini nitumie nafasi hii kumshukuru Mufti wa Tanzania kaka yangu Daktari Abubakari Zuberi kwa sababu ya moyo wake. Amekuwa na ridhaa nzuri sana na chombo hiki cha Jumuiya ya Maridhiano na Amani. Hata leo tulikuwa tuwe naye pamoja, lakini kwa sababu ya majukumu mengine. Lakini Mufti wa Tanzania amekuwa mdau mkubwa wa amani, amekuwa rafiki wa chombo hiki, na kwa sababu ya moyo wake ndio maana unaona Wakristo na Waislamu tuko huru kuja kwa pamoja. Lakini na ninyi maaskofu wenzangu ambao mko hapa na wale ambao hawapo, naomba nitoe shukrani za dhati kwa maaskofu wetu popote walipo nchini kwa jinsi ambavyo tunakubaliana pamoja, pamoja na tofauti zetu ambazo tunazo, lakini bado tunakubaliana kwa pamoja kushirikiana katika yale mambo ambayo kama Watanzania yanatuleta pamoja, yanatushikanisha pamoja. Ninawashukuru ndugu zangu Waislamu wote kwa kudhamini ndugu zenu wa Kristo. Hata mnapokuwa na shughuli kama hii, mnadhamini kutuita sisi kama ndugu zenu. Tunakuja, tunakula pamoja, tunashirikiana pamoja, tunazungumza pamoja. Yale ambayo hatuwezi kula pamoja tunaacha kwa kukubaliana. Yale ambayo hatuwezi tukazungumza pamoja tunaacha kwa kukubaliana. Ndugu zangu Waislamu, mimi kwa niaba ya Wakristo wenzangu naomba niwapongeze na niwashukuru kwa upendo wenu ambao mnatupenda sisi Wakristo kama ndugu zenu. Na ninataka kuhakikishieni Waislamu, mimi kama mmoja wa viongozi katika nafasi mbalimbali katika nyanja za Kikristo, naomba niwahakikishieni Wakristo tunawapenda Waislamu na tuna kila sababu ya kuwapenda, kwa sababu sisi wote ni wa mama mmoja anayeitwa Tanzania, na sisi wote ni watoto wa mama na baba mmoja anayeitwa Adam na Hawa. Nimalize kwa kusema hivi, ndugu zangu tuliokusanyika hapa, nichukue nafasi hii kukushukuru mwenyekiti wangu Shehe Daktari Musa Salum Nakshibandi. Wewe ni rafiki yangu, mimi nimekuwa karibu na yeye sana sana sana, na mimi niko wazi kwake na yeye yuko wazi kwangu. Nina mambo mengi ya Uislamu ninayojifunza kutoka kwa Daktari Musa Salum. Musa Salum ni Muislamu kweli kweli, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni Muislamu yule wa damu. Akiongea Qur'ani utafikiri ndiye ametoka Uarabuni saa hiyo. Lakini na mimi ni Mkristo kweli kweli. Nikimwaga hapa zangu za Kikristo utafikiri kesho ndio tunaondoka kwenda mbinguni. Lakini tunapokaa na Musa tunauonyeshana upendo wa kweli.
Tangu nimekuwa katibu mkuu, kila siku nina hamu ya kufanya kazi pamoja naye. Na kwa kupitia nafasi hiyo, naomba kuelekeza makatibu wote wa mikoa wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani kufanya kazi vizuri na wenye viti wao wa mikoa kama vile tunavyofanya kazi pamoja na Musa. Kwa maelekezo kwamba, samahani, si najua ni Shehe Daktari Musa Salum Nakshibandi. Tunafanya kazi kama mapacha pamoja. Na kwa taratibu za Jumuiya ya Maridhiano, Mheshimiwa mgeni rasmi, mwenyekiti akiwa Muislamu, katibu anakuwa Mkristo. Kwa hiyo ninaomba niwaelekeze ndugu zangu kule mikoani kwamba tushirikiane pamoja ili tuhakikishe kwamba amani yetu ya Tanzania inaendelea kudumu tukishirikiana na serikali yetu iliyoko madarakani. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kuombe wakati huu nitumie nafasi kumkaribisha kaka yangu ambaye kila nikiongea anafurahi tu. Naomba nimkaribishe kaka yangu Shehe Daktari Musa Salum, mwenyeji wetu kabisa katika shughuli hii na ambaye amejitoa katika kuandaa sherehe hii, na sisi tukimuunga mkono ili aje atutambulishie wageni waliopo katikati yetu na hatimaye baadaye kutuletea mgeni rasmi. Niwe radhi tumpokee kwa makofi yetu mazuri.